Naam, karibu tena mtazamaji, baada ya kukuarifu na taarifa kuu tulizokuwa nazo kwenye Kivumbi 2022 na kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda ambaye yuko upande wa pili wa studio katika kuendelea na mahojiano yake. Zubeda.
Shukran sana Manzu. Bila shaka mtazamaji, pia tunapokea hisia zako. Awali tulikuuliza unadhani ni kwa nini katika ulingo wa siasa humo nchini hatuna ile hali ya kuvumiliana? Mtu akija na hisia zake, aje na maoni yake, aje na sera zake, na endapo ni tofauti na sera zako au maono yako utamkubali. Unadhani ni kwa nini hakuna hali ya kuvumiliana katika ulingo wa siasa humo nchini? Na vile vile mtu akija katika eneo uliko akiwa na maoni tofauti na yako utamkubali? Mmoja hapa anasema wakati wabunge wako katika bunge na kujadili mswada wowote, je, wanaweza kuruhusu askofu aingie bungeni na awahubirie wabunge? Askofu Sapit amefanya jambo la busara sana kukataza wanasiasa na siasa zao kanisani. Ni Kansla Mugambwa kutoka Mfangano, Suba North. Mwingine anasema ni Andrew kutoka Kitengela. Mimi nasema tuwaruhusu wakuje kuabudu, Mungu awasamee dhambi zao kwa sababu ni nyingi sana. Haya, mwingine anasema wanasiasa ni waumini, lazima wawe kanisani. Coach Ronald kutoka Kabarnet anasema je, kasisi ikiwa analeta kitu ka harambee utamkubali? Utamkubali akikuletea pesa?
Itategemea.
Itategemea.
Haya, mwingine anasema Zubeda, sikubali ng'o, mwenye kuamini ni mimi. Wakenya sisi tuko kuamua, mwenye kuamua ni mimi. Wakenya sisi tuko civilized, hakutakuwa na fujo tena. Ni Ketera akiwa kaunti ya Bomet. Mwingine anasema siasa pia inafanywa church kwa sababu church leaders wengi wanapenda hongo ya wanasiasa. Ni Samuel Bolingo akiwa Kitale. Nakubali. Zubeda, wanasiasa wanaovalia ngozi ya kondoo miaka nenda miaka haiendi kanisani, ikifika uchaguzi sasa ndio wao au miaka 4 hawaendi kanisani, ikifika uchaguzi sasa ndio hao viguma kanisani, hata wanavaa kanzu.
Sikubali.
Ni mafarisayo hao. Mwingine anasema pesa ya wanasiasa tuletewe huku mashinani kama kanisa imekataa hizo pesa. Ni David akiwa Runyenjes. Sababu kuu wanasiasa wanachochea wananchi ni kimakabila. Kumbuka campaign slogan ya 42 against 1. 2, ufisadi bila hatua zozote. Musyoka akiwa Mombasa. Na labda hapo ndio uingie Rachel. Oh, kidogo kwa wale labda ambao hawakuwa katika awamu ya kwanza niwatambulishe kwa wageni wetu. Kando yangu hapa tuko naye Betty Milgo ambaye ni afisa katika shirika la walio na ulemavu wa ngozi. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Asante sana.
Na vile vile tuko na Daniel Olo Alukaba ambaye ni kasisi katika kanisa la Blue Nile Baptist. Asante sana pia kwa kuwa nasi.
Sande dada Zubeda.
Na tuko naye Rachel Mwikali ambaye ni mwanaharakati, na kuna hoja ambayo ulikuwa ukitaka kuichangia, labda nilikukatiza uiseme kisha tuendelee na maoni zaidi.
I think sasa Zubeda hapo na nitavaa kofia yangu kama ya mwanaharakati. Na hii kofia inamaanisha vile tunasemanga personal is political. Hatuwezi avoid kuongea siasa. But kitu cha maana ni siasa gani tunaongea. Uliuliza swali ya kwanza, kuna njia nyingine tunaweza tatua hizi shida ziko, the rule of the law. But kwa hii rule of the law, kwa nini sisi wengine tunaona wengine inalegemea kama ni mwanasiasa amevuruga achukuliwe accountable? Sababu one, na hiyo ndio mimi naangalia in terms ya commissioners kama NCIC, Kenya National Human Rights Commission, ambapo bado hawana hata commissioner. It has been almost 2 years hawana commissioner. Unapata some of these institution wenye wamekuwa hapo ndani ni wenye waliwekwa na wanasiasa. So inakuwa ngumu wao wenyewe kucounter. But katiba ya 2010 iko supreme, ni kubwa kushinda kila mtu. So imaanisha ati watakuwa wanafanya vitu mbaya alafu tunawachilia.
Na ndio sababu naam.
Secondly, acha nikuje nao kwa mambo ya kukemea mambo ya mfumo dume na tasubi ya kiume. Tunaangalia hizi vurugu zote, ni nani, ni jenda gani ina push? Ni wanaume. Yes, ni wanaume. Au mapasta wanachukua pesa ni nani kwa kanisa? Ni wanaume. Sijaona mwanamke, sijaona wanawake wanasusia vita. Simaanishi ati hakuna wanawake wamekuwa kichochea vita. But majority of the population hii vita inakuwa catalyzed na wanaume. Then tuna expect come 22 tunasema wanawake wakuwe kwa siasa, na already hii playground is very violent. So inamaanisha ukiwa kama mwanamke kwa political leadership, already wanaume washaamua hii keki ni yetu, hii keki si yenyu. Na pia ukiangalia mambo ya uchaguzi, na nimeona kama kuna time tukiwa na Ken time ya 2017 tukiongea tuko na campaign tuko tuna run inaitwa Women We Are Afraid.
We were afraid because kulikuwa na sexual violence, ndio hii time ya uchaguzi. We are afraid because hii time hizi vita zikiwa, wanawake ndio wanaumia, watoto ndio wanaumia na wazee ndio wanaumia. Mostly hao wanasiasa ambapo ni wanaume hawakuangi kwa picture, wako na bodyguard. So unapata watu wengi wenye wanaumia ni wananchi. Na tukuja tukiangalia mambo pia, ukiangalia mambo ya human rights approach hapa lazima tuangalie. Inamaanisha wananchi tuko peke yetu. Sasa ni sisi tujiorganize vipi? Watoto wa chapa ni tuorganize vipi? Kwa nimesikia watu wakisema pale wataki kuchukua kura. Hatuwezi toa hii bad leadership bila kura. Lazima tuchukue kura. Lazima tu ensure pia vijana kama mimi wanachukua kura, ndio ikifika 2017 kama pesa inakuja utakula, wengine watakula. Sasa kwambia usikule utakula.
Na ndiposa kasisi naona ametofautiana na wewe kwa yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya ukiyasema.
But wanachukua kwa kanisa.
Ukisema
Sisemi yeye.
nakubali usemi mimi, lakini usemi ule umesema ya kwamba waume aswa makasisi ndio wanachukua hela sana kwenye kanisa. Nataka uangalie kindani. Kanisa la ukweli, ubaya utaitwa ubaya, liwe kwa njia gani, na aliangalie mke, aliangalie mme. Na haswa ni lazima tuangalie kindani ya kwamba hili halifai, tukiangalia haswa kikanisa ya kwamba haikubaliani na ukweli ambao tunaamini. Na kuna kitu pia umesema ambacho nataka nikiweke wazi na kina affect nchi yetu sana. Wakati tunachagua viongozi aina gani? Napenda sana kwa sababu neno la Mungu linaweka bayana vile unaweza chagua. Kuchagua kuko, na lazima Wakenya wakubali ya kwamba lazima tuchaguane. Tusishike hisia na kusema hatuwezi enda kuchagua ama kuparticipate kwa election. Na kisoma katika Biblia unapata kiongozi kama mfalme kama Daudi, wakati alifanya kazi ya uongozi, tunaambiwa kwa neno la Mungu alichagua watu waaminifu, watu waadilifu, na huo uongozi ukazidi kusimama. Viongozi wa leo wanakosa njia kama hizo. Sio tu unaleta fedha ndio tufanye kazi, sio tu unaleta kabila ama watu ndio tufanye kazi. Angalia ule mtu kindani.
Lakini jamii imehamasishwa kuweza kujua hayo, kwa sababu awali pia ulitaja kwamba tuna makabila 42.
Ndio.
Utakuja pale Zubeda atakuja useme kabila hili ndio limekuwa likitutendea vibaya, kwa sababu kuna wale ambao wamesema labda ni hasira, dhulma za tangu jadi, mnahisi bado kwamba hii jamii ndio imetuonea, hii jamii ndio imetusababishia hizi shida. Ndiposa Zubeda akija pale kuomba kura hautamuona kama Zubeda, unaona kama jamii ambayo imetutendea maovu. Je, jamii imeweza kuhamasishwa kujua jinsi ya kumkubali mtu? Kwa sababu tunapouliza katika kura ambayo Bahaji atakuwa akiendesha hata baadaye, tunauliza utapigia nini kura? Wengi wanasema ni sera, wengine wanasema ni mtu binafsi, mwingine anasema ni chama fulani cha kisiasa. Lakini ndio tuwe na huku kukubaliana, tumepata hamasisho kama jamii kujua vitu ambavyo tunafaa kuangalia, vitu ambavyo hatufai kuangalia na kadhalika.
Zubeida, tukijaribu kuangalia watu wengi hata makanisa kuna wale ambao wako na kitu inaitwa kwa Kiingereza protocol ya kufanya mchango kanisani. Kwa sababu kuna yale makanisa ambayo wanatumia Wakristo wenyewe na kitu inaitwa branches wa kanisa kuchanga pesa. Lakini sasa kwa siasa tunaangalia, tunasema ni nani ako na pesa tumuite, ni nani atatupatia pesa. Kwa hivyo tunachagua watu kwa sababu huyu ametupatia nini na huyu hajatupatia nini. Lakini kuna kitu moja tunafaa kuangalia, ni nini anatuletea kiuchumi. Sio kwa sababu nimepewa pesa kidogo ndio niseme sasa nitampea huyo kwa sababu ya hii na hii na hii. Tuangalie mbele kama Kenya kwa uchumi na tuseme ya kwamba tunamchagua mtu kwa sababu ako na sera fulani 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 fulani. Na kila mtu katika nchi yetu atafaidika, sio mtu mmoja kwa sababu amepewa kitu kidogo.
But Zubeda, mi niko na pia critique kidogo eh? Ndio ujue shida inaanzia pia vile tumekuwa socialize eh? Tumekuwa pia tukiona makanisa watu wanapigana wanabondana juu ya siasa. Tumekuwa tukiona siasa za kanisa, wacha siasa za nje, na siasa za kanisa inakuja nani ndiye atakuwa askofu, nani ndiye atakuwa mama wa kanisa, nani atakuwa bibi wa kanisa. Sisi tumekuwa tukiona. Tumekuwa tukiona hata kwa news hizi siasa zikiwapo. So inafaa sisi wote tujiulize maswali, ni tunarudi vipi Tunakubali tujakuwa tumereziwa kwa hiyo aspect ya tolerance. Tutaanza aje kuelewana? Nisipokubaliana na wewe, unasema yenyewe na disagree but na feel hivi, nisikize vile na feel. But pia sisi wenyewe lazima tukuje tujiulize maswali, na hii ndio musema lazima ikuje na consciousness ya kwamba siasa ya Kenya bado haijafika ni ile siasa ya ideology, which is the really a sad thing.
Naam.
Sababu unakujanga unasema tunasimama, hata tuliona wakati wako na push hii agenda ya BBI, ni vizuri ilipita kama activist, mimi nafurahia. Ungeona wakisema ati oh, women power, women power, na wameshindwa kupitisha 2/3 gender bill. Kama wana mean women power, tunafaa tuone women power pia kwa political leadership. Kama wana mean women power na safety na security hizo zote za watu kuwa protected, tunafaa tuanzie kuona from a party political perspective.
Naam.
Cause kitu mimi naonanga most of the time, hizi party, Wakenya wengi si party members. Wakenya wengi ni party supporters na kuna party owners. Na hawa party owners ndio watakuja tu watu tunasema kwa sheng kudigida.
Kuchocha.
Wakuchocha, wakudigida, wakudigida, kisha umana wanaondokea. But at the end of the day watakuja wachaguliwa viongozi wabaya wenye tuko tunakataa.
Naam.
But pia nakuja kwa wakati ya kusema now we are going to election. Vile nimesema tu kama mtumishi wa Mungu, pesa ikuja sasa kwambia usikule. But ujue pesa ukikula itakuja, huyu akishaingia anaanza kurudisha. So si wenyewe tuanze kulearn kufund our own politicians. Tunajua ni Zubeda anasimama hii position, tunamsupport vipi? Akituangusha tunamrecall back.
Naam, asante sana. Sisi wenyewe tuanze kwa kujiangalia sisi wenyewe kabla hata kumlaumu au kutomkubali mwanasiasa fulani, tuangalie iwapo sisi wenyewe kwa wenyewe tunakubaliana. Hoja nzito sana. Mkuu wetu ama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa kwenye Kivumbi 2022, kura naona anaiendesha Bahaj, kura imefikia wapi?
Naam. Zubeida dadangu, kwa mtiririko huo na mantiki hiyo na hizo hoja zilizotolewa, ni kwamba vile vile tunasalia katika ile swali, je, ni kweli kwa baadhi ya Wakenya kwamba pendo amelivua na moyo kukukuta kwa baadhi ya wanasiasa? Ndio maana tunaona visa kama hivyo, wanawasuta jukwaani, wanawatukana. Lakini leo niko katika kituo cha pili cha wapiga kura hapa Kitengela, Bunge la Wananchi, na nitazungumza nao. Bwana we, tabaruk tabaruk kidogo kidogo, alafu tupige kura, si ndio? Twende kazi. Tuanze na hapa moja kwa moja. Mjomba, unaitwa nani wewe? Alafu kwa nini tunakuwa hatuwapendi baadhi ya wanasiasa ambao tumewachagua? Wengine wanatukana, wengine wanabezwa.
Kwa majina ni Edwin Kataka, ni mkaaji wa Kitengela. Mimi napenda mtu ambaye anauza sera, na kitu ambayo inafanya watu wanatusiwa ni kuchochea wananchi kupigana. Matusi kila mara.
Haya, maski yako usisahau kuvaa. Mzee wangu, habari yako? Alafu na wewe tuambie, utakuwa unaangalia kiongozi wa aina gani ambaye atakufaa wewe na jamii yako?
Mimi kama chairman wa Bunge la Wananchi Kitengela, ningependa mtu aje na sera zake ndio achaguliwe na awe na amani, sababu kitu kubwa sisi ni amani, tunahitaji amani.
Okay. Haya, njoo na wewe pia, manake nimeona hapa ni UDA. Njoo na wewe Tabaruk, na wewe utachagua, niambie majina yako na kwa nini unajua baadhi ya viongozi wanatukana na kusutwa, tunataka kiongozi aina gani?
Okay. Mimi kwa jina mimi naitwa Wino Willington. Mimi ndio youth leader cha Bunge la Wananchi Kitengela. Mimi sina mengi ya kusema, lakini ile kitu tunataka kwa hii Kenya ni amani. Second to
Vaa mask, vaa mask, vaa mask tafadhali.
that, tuheshimu kila kiongozi kuanzia juu mpaka chini.
Naye mwanamke pia hapa mmoja, jina lako, alafu na wewe utakuwa unaangalia nini?
Jina langu naitwa Milka. Mimi na support hii chama ya UDA kwa sababu Ruto,
Tuzungumze, unataka kiongozi wa aina gani ndio tuwe na tumeridhika nao.
nataka kiongozi wa maendeleo mwenye anainua mwananchi kutoka chini kwenda juu, bottom up. Tuko UDA.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi ndio naitwa Alphonse Ochieng, BBI mwenyewe hapa Kitengela.
Kwa nini mnatukana viongozi dadi wewe?
Viongozi kuna wengine wako na ukora ndogo ndogo, lakini tunataka baba, nchi iongozwe na baba.
Haya, sasa kura, pigeni kura, kura, weka kura zenu. Ni wakati wa kupiga kura, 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 usikunje, weka tu kura, usikunje kura, itaharibika.
Mimi napigia Musalia Mudavadi.
Weka kura uondoke, twende wewe, ondoka, twende, songea, songea, wewe piga taratibu, wewe toka, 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 songea, kaeni, kaeni.
Musalia Mudavadi, Musalia penye huko
Watulie, watulie. Tuhesabu kura. Tuhesabu kura. Haya, tunahesabu kura. Shika. Oda. Oda, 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 tunahesabu kura. Tunahesabu kura. Haya, tunahesabu kura. Utanishikia. Hii amesema atachagua sera, alafu mwingine chama, alafu haya, hii ni chama. Haya, chama, sera. Haya, hii ni maendeleo. Haya, hii kura nyingine amesema chama ni huyu. Haya, tunahesabu kura taratibu, chama. Haya, sera. Tuwe na subra, tuhesabu kura. Ukabila tumshikilishikie hapo. Haya, sera, sera. Haya, tuhesabu kura, sera. Tunaangalia maendeleo. Sera. Haya, tuna maendeleo. Haya, tunaharakisha. Chama, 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 alafu chama, alafu tunaangalia hapa chama. Na muangalie nyote tuseme chama. Tena amesema huyu chama gani? Haya, tunakwenda kwa hii imeharibika, ishuka. Haya, tutulie, hii imeharibika. Hii ni sera. Haya, tulia, tulia. Hii anasema rais ambaye hana maendeleo na analysis maslahi maendeleo. Haya, alafu fungua hii haraka haraka. Hiyo ni chama, mpatie. Na hapo tuwe na subra jamani, tuko live. Hii imeharibika, amesema ametaja hii imeharibika. Alafu hii maendeleo. Tafadhali order, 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 order. Maendeleo. Ha, maendeleo. Haya, hii hapo mtu wa kujali maendeleo. Order, order, order. Haya, maendeleo. Haya, maendeleo. Haya, maendeleo. Sawa, sawa, sawa.
Ni sawa.
Haya, hii hesabu pesa, pesa.
Pesa acha
Haya, malizia toa ingine, toa.
sasa.
Toa.
Maendeleo.
Haya, hii ni maendeleo. Sasa tuhesabu, tulia sasa.
Hizi ni ngapi?
Hizi malizia, malizia. Malizia. Hii imeharibika na hiyo maendeleo. Sasa order, order, order. Hesabu. Shika. Maendeleo. Haya. Hatuanze na maendeleo, hesabu. Maendeleo ni ngapi? Haraka haraka kwa sauti.
Maendeleo ni ngapi?
1, 2,
Wewe, wacha hii
3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kwani watu
Maendeleo 13. Maendeleo 13.
maendeleo.
Hesabu.
Haya, hapa kwa chama
Chama. Maendeleo 13, eh?
hapa kwa chama ni 1, 2, 3,
1, 2, 4, 5, chap chap chap, 6, 7, 8, 9. Chama 9. Twende. Sera, sera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
5,
Sera 7, chama 9, maendeleo
sera 7.
13.
13. Haya, lete. Ukabila 1.
Alafu pesa ni moja.
1. Kwa hivyo tunaweza kusema kutoka Kitengela uchaguzi umepigwa na bunge la wananchi wamesema kwamba hayo yote wananchi, viongozi kuwatusi, kuwaudhi, lakini wao wataangalia raundi hii maendeleo na sera.
Maendeleo.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kila mmoja kupiga kura yake na tudumishe amani. Au mwasemaje?
Amani.
Haya, mimi kama mwenyekiti sina la ziada, naregesha studio Kivumbi 2022.
Jamani, haya ndio kivumbi hiki cha 2022 na naona kivumbi kimetifuka katika eneo la Kitengela, ambapo tumeona baadhi yao wanasema kwamba watapigia kura maendeleo ambao ni 13, chama ni 9, sera ni 7, Kabila ni mmoja, kura 4 zimeharibika, kura moja wamesema kwamba watapigia pesa. Na awali pia tulikuwa tumeuliza, je, kiongozi aliye na maono na hisia tofauti na zako kisiasa akija uliko utamkubali? Asilimia 46 wamesema ndio, asilimia 27 wamesema la, asilimia 7 wamesema hawana uhakika, asilimia 20 wamesema kwamba hawajali. Tunaelekea wapi kama Wakenya? Je, unaona hata tofauti ambazo zimejitokeza pale Kitengela, je, kweli tumekomaa kisiasa, tumerevuka kisiasa ili kwamba tusikubali hizi tofauti kuhusu ni nani tunamuunga mkono, chama kipi tunaunga mkono? Unaona kwamba tumekomaa kwa haraka sana, Kasisi, kwa sababu muda umekwisha.
Nafikiria hatujakomaa kisiasa sana. Tunahitaji mafundisho zaidi katika ground, especially kwa wapiga kura.
Naam.
Inafaa tuwafahamishe umuhimu wa kupiga kura, tuwaambie haswa kiini cha kupiga kura, na pia tuwaambie hii kura faida yake ni nini, na hiyo vitu vitaweza kusaidia kuwaleta katika hali ya kuelewa, ndio tupate serikali nzuri ambayo itazingatia haswa lile jambo wanalotaka ni maendeleo, na pia waweze kuzingatia kuangalia yale maendeleo, because utapata wanalaumu tu hatujapata maendeleo, ili hali wakiangalia kindani labda watapata maendeleo ile kwa percentage fulani.
Naam, asante. Naam. Naam. Asante sana. Ni Kasisi Daniel Olo kutoka kanisa la Blue Nile Baptist. And tumekuwa hapa pia na Betty Milgo ambaye ni afisa kutoka shirika la walio na ulemavu wa ngozi na Rachel Mwikali mwanaharakati. Asanteni sana kwa kuchangia katika hoja ya leo. Ndio kivumbi kimeanza. Mijadala bado tutakuwa nayo mingi. Mtazamaji, upande wa pili nimekuwa na wenzangu Ali Manzu, tumekuwa tukiendesha gurudumu hili kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 ambayo huwa ni Sauti ya Mwananchi, na tunafurahi sana kwamba umechangia katika kufaulisha sehemu hii. Vile vile sasa wanaoingia kwenye mduara wa majadiliano kwa lugha ya King'ong'o, tuko naye Akisa Wandera ambaye atakuwa pamoja na Ken Mijungu, watakuwa wakijadiliana swala hili na viongozi wa dini na wataalamu kuhusu haswa ni kwa nini hakuna hali ya kuvumiliana katika siasa za humo nchini. Vile vile Sofia Wanuna, muda usiokuwa mrefu, katika muda wa dakika 2 hivi atakuwa akizungumza na Nurdin Haji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma humo nchini. Atueleze ni kwa nini hadi sasa hakuja kuwa na mtu yeyote labda ambaye amejukumika ama ametakiwa kuwajibikia yale mambo ambayo amesema ama matamshi ambayo ameyatoa ambayo yamezua migawanyiko. Sijui Sofia, tutarajie nini? Sofia ndamuona ndio anajitayarisha, atakuwa akitueleza mengi zaidi kwenye mahojiano ya moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji. Kwa hivyo tegea, katika muda wa dakika moja hivi atakuwa akirudi. Kutoka kwangu na Ali Manzu, hatuna la ziada. Endelea kutazama ni Kivumbi 2022. Kumbuka tunaendelea hadi mwendo wa saa 5 usiku. Usikose kutazama.